Jana mtandao kidogo uchafuke. Unajua hii ni moja kati ya couple ambayo kweli wanaipiga majungu sana na inapitia kashikashi nyingi sana, lakini ni moja kati ya couple ambayo inapendwa sana kwa sababu we all know Wema ni moja kati ya mtu ambaye anapendwa sana Tanzania. Yani like ni moja kati ya mtu ambaye ni maarufu na ana watu ambao ni loyal sana kwa upande wake. Wanampenda hivyo hivyo, yani they don't care anafanya makosa, anazingua, lakini wanampenda na ni loyal fans kwake, like for real for real. So jana kupitia Insta story yake sijui ni nini kilimkwaza Chimama. Na unajua kwamba Chimama siku zote yeye huwaga anapendaga kuexpress feelings zake. Specifically kama unaomfuatilia Snapchat atakuwa anaelewa vizuri. Yani akikasirika kidogo tu ataandika ameumizwa na rafiki, ameumizwa na mpenzi, lazima ataandika kupitia mitandao yake ya kijamii, kujaribu kuelezea vile ambavyo ameumizwa kutokana na kile kitu. So jana aliandika kupitia Insta story zake, Insta story yake posti mbili ambazo zilishtua watu mpaka wakaona mahusiano hapana Whozu hamna tena. Aliandika ya kwamba maisha haya na emoji ambazo mnaziona hapo za kufikiria. Sometimes tunaishi na watu tusiowafurahia mioyoni na tunawafurahia wanafurahia maisha yao na watu wengine. And then posti ya pili akaandika ya kwamba usije ukagombania ndizi na mgomba si wako. Hizi statement ukizisoma kikawaida zinaweza zikawa na maana mbili, inaweza ikawa ni kwa upande wa marafiki au ikawa ni kwa upande wa mpenzi, lakini watu wengi waliipeleka moja kwa moja kwa upande wa mpenzi ya kwamba pengine ameachana na Chibaba kwa sababu anaishi na mtu ambaye yeye amfurahii moyoni, alafu anayemfurahia yuko huko anafurahia maisha yake, au pengine anaishi na Chibaba, Chibaba hamfurahii moyoni na yeye anamfurahia, lakini Chibaba anafurahi na watu wengine. Alafu akasema kwamba tusigombanie, yani usije ukajikuta unagombania ndizi kwenye mgomba ambao sio wa kwako. So ikawa hivyo, watu wakaanza kupost kwenye blogs, kwenye pages mbalimbali, wameachana, wameachana, wameshatemana bwana, wako pamoja, sijui ni na nini na nini, yani maneno yakawa ni mengi sana. Sasa Whozu inaonekana hakuwa nyumbani muda ule wakati hata Wema anapost hizo, so akawa anaziona kwenye mitandao ya kijamii, akaona he, isije kawa nimeachwa kweli. Namjua Whozu ni mtu wa comedy, eh? So akampigia simu Wema akamwambia, vipi mbona umeniacha hujaniambia? Kwa hiyo umeniacha unanichamba hadi kwenye mitandao ya kijamii, like for real, for real. So ilikuwa hivi hapa.
Sasa wewe nimeachana na wewe, kwani mimi nimekwambia nimeachana na wewe? Tunaongea masaa yote.
Umeandika vichambo, umeandika vichambo vile vimenidirectiwa.
Aka
Aku wewe kumbe umeniacha afu usemi
ai,
hayo.
una haya wewe.
Mwangalie kwanza ulivyokaa na ulivyowekwa pale, kumbe una wanaume wengine.
Nilikuwa na wanaume wengine wapi bwana?
Mambo ya sijui mgomba, umepanda mgomba, umeshuka mgomba.
Hapana, hizo maneno ya Zanzibari huku tunaenda tunakaa tunawahoji watu wanaongea maneno maneno yao.
Sasa pale mle usingemalizia Zanzibari, huku unaonekana umeachana na mimi, Dar es Salaam huku unaonekana umeachana na mimi. We hujui wewe mwanamke wewe. Cheki ya nani?
Maneno ya Zanzibari baby.
Unaonekana watu wa kiki, mimi mambo ya kiki siwezi jamani. Hem, niachieni na maisha yangu, siwezi mambo ya kiki, siwezi. Sijaachana na mwanamke wangu, labda yeye ndo kaniacha.
We, na wakati we juzi umeenda kuniandikia mi mambo yako, sijui unataka kutoka kwenye mahusiano sijui kitu gani watu
Nimesema hivi, nisikilize wewe mwanamke vizuri, nisikilize vizuri, nisikilize. Pointi yangu mimi na pointi yako ni pointi tofauti. Mimi nimeandika hivi, ili unanisikiliza unisikilize, au nikate simu ndugu yangu.
na kusikiliza.
Niliandika hivi, upo nyonyo?
Nipo zio.
Haya, nimesema hivi hivi, hii hali ya kuwepo kwenye mahusiano na kutokutaka kutoka kabisa, hii hali inaitwaje? Huko kwako sina enjoy mavi.
Spotlight. So baada ya hapo Whozu akaendelea na akaenda kwenye Instagram account yake akapost video akiwa pamoja, and then akasema ya kwamba hatujaachana, ila siku tukiachana tutawaambia. Wema kwenye comment akasema ko kumbe una mpango wa kuja kuachana na mimi, yani kwamba ndio hatujaachana, tukiachana tutawaambia, lakini kumbe una mpango wa kwamba kuna siku utakuja kuachana alafu utawaambia, like yo, that's not cool. So it was fun bwana. Wametrend sana Instagram siku ya jana, yani watu walikuwa wanaamini kwamba penzi tayari lishaingia doa, ila kumbe bado wapo hapo sana. So in case ulikuwa umechanganywa changanywa hapo katikati na hizo story, just know wako pamoja.
Spotlight.